MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Chaneli ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kudhibiti ongezeko la lehemu ndani ya mwili. Tunapozungumzia lehemu maana yake ama kwa Kiingereza tunasema cholesterol. Sasa kuna bad and good cholesterol. Sasa ninachozungumzia leo ni jinsi gani unaweza ukajikuta mwili wako na maintain na hali ya kuzuia ongezeko la lehemu ndani ya mwili ikawa katika hali tu ya kawaida kabisa. Ni kinywaji ambacho kinasaidia sana. Sasa sifa ya hiki kinywaji ni kwamba huwa kinasaidia pia kukinga zile arteries. Na hii ni kwa sababu ya material yanayotumika ama malighafi yanayotumika. Kwa mfano kuna kiambata kimoja kinaitwa strawberry. Strawberry huwa ina polyphenols, ambayo hii polyphenols inasaidia kukinga zile arteries kukaa katika hali ya kawaida kabisa. Sasa viambata ambavyo unatakiwa uwe navyo ili wewe uweze kutengeneza kinywaji ambacho kitasaidia kuzuia ama kubalance kile kiwango cha lehemu ndani ya mwili ni viambato vifuatavyo kama nilivyoviorodhesha hapa, simple kabisa. Inaitwa smoothie ya kuzuia ama ya kudhibiti kiwango cha lehemu, ama kwa kifupi kabisa unaitwa smoothie ya lehemu iliyodhibitiwa. Maana una control ile lehemu ndani ya mwili. Sasa inabidi uwe na material yafuatayo ama malighafi yafuatayo. Cha kwanza inabidi uwe na tofaa. Video zangu nyingi kutokana na ninavyoelekeza, tofaa imeapia mara nyingi zaidi ukifuatilia. Inabidi uwe na strawberry. Strawberry ina polyphenols ndani yake kwa ajili ya afya ya artery zaidi. Lakini inabidi uwe na unga wa oti. Unga wa oti. Lakini inabidi uwe na maji. Maji tu, lakini yale maji ambayo yana sifa ya kutumika kama maji ya kunywa. Nimeshaelezea zipo sifa sita za maji yanayotakiwa yawe ya kunywa. Lakini inabidi uwe na mdalasini. Sasa hivi vipimo ambavyo nitakuelekeza hapa ni vipimo ambavyo vinategemea na kiwango cha watu unaowatengenezea. Wakiwa wengi unaongeza, wakiwa wachache basi unapunguza. Sawa? Sasa ukiwa na material haya, maana yake kinywaji pia kinasaidia kuweka vizuri tumbo ama tumbo kukaa vizuri. Sababu vitu vingi unavyokuta vina lehemu inapoanza, mtu anapoanza kuwa na kitambi ni kwamba kuna baadhi ya acid kimazingira inabaki kwenye utumbo, ila nyongo inayotolewa, kuna baadhi ya chembe chembe zinapakia, zinapopakia maana yake zinasaidia ama zinaufanya mwili uweze kuzalisha lehemu kwa kiwango kikubwa zaidi, ili asidi inayobaki ndani ya mwili isije ikaathiri seli. Sasa unapotumia hii, maana yake inasaidia pia kuweka usawa wa tumbo katika hali ya urafiki zaidi. Sasa jinsi ya kuiandaa hii smoothie yako ama kinywaji chako ambacho unakitumia wewe, ili uweze kudhibiti na kuwa katika hali tu ya kawaida. Inabidi unachanganya maji na unga wa oti kwenye blender, kisha unakoroga mpaka utakapopata unga mweupe. Kwa hiyo tunachukua ya maji kiasi, lakini pia na unga huu wa oti, alafu unachanganya, koroga kwenye blender. Unakuwa unaongeza kidogo, unawasha mashine, unaongeza kidogo, unawasha mashine, unaongeza kidogo hadi utakapopata mchanganyiko ambao una rangi ya weupe, sababu ya unga wa oti. Hatua ya kwanza. Lakini hatua inayofuatia, unaongeza hii tufaa, unaongeza na strawberry. Hii strawberry inaweza ikawa kwenye asili ya tunda au ukawa umeshachakata juisi moja kwa moja ukaongeza, lakini pia ukaongeza viambato vyote vilivyobakia, hii na hii na hii, ukaongeza kwenye blender yako. Utakapoongeza maana yake sasa unakoroga hadi tunaendelea bado upate rojo rojo ya nzito fulani. Sasa baada hapo unachuja kwenye chujio. Lakini nashauri uchuje kwenye chujio, lakini hususan chujio la chuma unaichuja. Ukaichuja basi, hatua ya mwisho unaweza ukaongeza vikolezo, lakini sio lazima kabisa.
Kuongeza vikolezo. Na ukitaka kuongeza vikolezo basi tumia stevia. Aina fulani ya sukari isiyokuwa na calories. Unaweza ukatumia hiyo ama asali kabisa. Sasa hii ni smoothie ya lehemu iliyodhibitiwa ama inayokusaidia wewe kudhibiti kiwango cha ongezeko la lehemu. Nimeona watu wengi wakiwa wanapambana na hii shida sana. Shida ni kwamba lifestyle na mtindo wa maisha mtu anaoishi ndio unapelekea shida kama hiyo. Basi ukiwa mtumiaji wa kinywaji kama hii, utajikuta unakuwa katika hali ya urafiki na mwili wako utakuwa vizuri na afya yako basi itakuwa katika hali ya urafiki kabisa. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe kama umependa hii content. Pia unaweza ukashare na ukacomment ulichojifunza, ili pia ninapofuatilia niweze pia na mimi kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.